Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Jacqueline WOLPER pamoja na Kajala Masanja. Tuko na Jacqueline WOLPER pamoja na Kajala Masanja. Nimetoka kuletea story kutoka kwa Juma Lokole kwamba Juma Lokole alikuwa anauliza mashabiki kwamba jamani, WOLPER pamoja na Kajala mbona kama wanaogopana? So watu wakaanza kusema kwamba wanaogopana kwa sababu wameshare bwana. Kwa kila mmoja anakuwa kama anakaa kinyongo moyoni mwake. WOLPER akimwangalia Kajala anaona huyu ni mwanamke snitch, alitoka na mwanaume ambaye nishawahi kuwa naye. Haya, Kajala pia akimwangalia WOLPER anasema sasa huyu mwanamke nitamwangaliaje huyo? Kwa sababu mimi nilitoka na mwanaume ambaye alikuwa mwanaume wake. Kwa hiyo ni kama vile wana kihofu fulani, yani kila mmoja anamhofia mwenzake, kila mmoja anamuogopa mwenzake. Unaona bwana, kwa sababu wote waishawahi kutoka na HARMONIZE. Haya, ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba sasa kilichofanyika watu wameweza kuwafuata DM. Hapa naona hizi ni hii ni WOLPER alikuwa akiulizwa na shabiki hapa kwamba hivi ni kweli hivi ni kweli mnaogopana? Manake shabiki alikuwa anamuuliza WOLPER kwamba mnaogopana na Kajala Masanja. WOLPER akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hatuwezi ogopana, sisi tunapendana sana, we ni rafiki yangu kwamba we ni rafiki yangu huyo miaka 4, pika pakua, siwezi kumchukia wala hata yeye hawezi nichukia mimi baby. Unaona bwana. Na hapo huyu akaja akasema nawapenda sana, nimefurahi sana kupata hii message. Unaona bwana. So Jacqueline WOLPER anasema yeye pamoja na Kajala hawawezi wakachukiana kwa sababu wao ni marafiki takriban miaka 4 pika pakua. Kwa hiyo maana yake hawawezi wakaogopana wala hawawezi wakanafikiana. Haya, huyu akaja akasema kwamba eti rafiki yangu pika pakua, da Bongo Movie, kichwa cha Isuzu, engine ya tractor. Haya bwana, kwa hiyo hapa anakataa. Huyu akaja akasema kwamba nilikuwa natafuta comment yako, yani wewe kwa sababu kwamba ila wewe jamani nilisubiri sana hii comment yako. Kwa sababu kwamba kumbe kama mimi huwaga nasubiri comment yake balaa. Kwa sababu kwamba kaka, ungelijua jinsi tunaangushaga cheko hata kama mtu ako na simu peke yake pasipo mtu mwingine. Anasema kwamba tupunguzie kidogo utatufanya tueuke. Yakaja akasema kwamba huyo aliyejibu kuwa nawapenda sana nikajua ni HARMONIZE. Haya bwana, huyo akaja akasema kwamba WOLPER huwa hawezi kuandika ukweli au anajifanya kwamba au anajifanyisha tu jamani. Sikasoma kabisa mpaka elimu ya msingi kamaliza, inakuwaje sasa hawezi kuandika vizuri? Okay. Huyo akaja akasema kwani kakosea wapi jamani? Akaja akasema kwani wewe hujaona alipokosea? Kwa sababu kwamba unamaanisha elimu ya msingi tu ndo WOLPER kasoma au? Huyo akaja akasema tunao date na wanaume wadogo wanaojielewa tuna enjoy sana. Mpaka unajiuliza ulikuwa wapi? Anasema msije mkasema sijawaambia. Tunao date na wanaume wadogo wanaojielewa tuna enjoy sana. Huyu akaja akasema kupendana ni lazima. Anasema kwamba hasa mkiwa wote mlideti na mtu mmoja na akawaacha, ngoja mmoja arudiwe uone kazi inapoanzia. Naona bwana. So ya huyu hapa anasema ni sasa ilivyokuwa kwa Tanasha na Hamisa Mobetto. Watu wasema Tanasha na Hamisa ni marafiki kwa sasa hivi kwa sababu wote hawako tena na Diamond Platnumz, lakini mmoja wapo akirudiwa na Diamond Platnumz basi hapo kasheshe inaanza. Unaona bwana, labda let's say labda Tanasha akarudiwa na Diamond Platnumz, watu wanasema lazima Hamisa amchukie Tanasha, au Hamisa akirudiwa na Diamond Platnumz basi lazima Tanasha amchukie Hamisa. Lakini kama wote mko single au wote msha move na maisha yenu na nini, kupendana inakuwa tu ni chapu. Haya, mwingine pia akaja akasema kwamba Juma Lokole anang'ata na kupuliza. Huyu akaja akasema kila mtu alidanga kwa muda wake. Kila mtu alidanga kwa muda wake.
Yakaja akasema da, jamaa yangu na mwandiko mbaya. Kwa sababu kwamba mimi ni zaidi ya mzuri, kama unabisha pitia kwenye akaunti yangu jionee mwenyewe. Akaja akasema kwamba nimepita, nilichokiona sahihi kabisa, na meza painkiller hapa. Eti nimepita na nilichokiona do ni sahihi kabisa kwamba we ni mzuri, so niko hapa na meza painkiller. Huyu akaja akasema kwamba for sure you are so beautiful. Haya bwana, watu wamepita huko kwenye akaunti yake. Huyu akaja akasema kwamba ndo vile hamjui tu, ila WOLPER ni apostle ajaye. Akaja akasema kwamba kweli rafiki yake pika pakua mpaka bwana kampakulia, kwamba mpaka bwana mkampika mmoja na mkampakua konde mwenyewe, kwamba na mkampakua konde wenyewe, huo ndo raha ya unafiki. Anasema kushare mpaka dudu. Nimependa, sikupingi WOLPER. Do. Akaja akasema ukiwa na moyo mzuri lazima vizuri vikufuate. Allah. Akaja akasema kwamba kisa tu jamani ni Yolo the Queen. Kwa hiyo wameungana kumdhibiti new wife. Haya bwana, eti jamani wanafanya hayo yote kisa tu mrembo Yolo the Queen. Kwamba bwana wamejaribu kuungana ili kuweza kumdhibiti Yolo the Queen. Akaja akasema ila ni wivu tu. Anasema kwamba hata kwa huyu demu kakaako Kilandage bado hajapata mwanamke sahihi wa kuwa naye. Akaja akasema kwamba mwandiko tu unajionyesha alikuwa anafikiria ndo anaandika, yani hakuwa na jibu la moja kwa moja. Eti mwandiko wa WOLPER unaonesha alikuwa anajifikiria ndo anaandika. Da, unaoneshaje jamani? Si hata sielewi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.